Msingi imara ni mfano wa mtu ambaye hayumbishwi yumbishwi. Wale wanaandika. Msingi imara ni mfano wa mtu ambaye hayumbishwi yumbishwi. Akiamua jambo ameamua. Mtu huyu ni rahisi sana kuingia mbinguni 100% kwa sababu ana msimamo wa kujitegemea. Ana halmashauri yake, ana mkoa wake. Ndani ya mkoa yeye ndiye mkuu wa mkoa, anaweza kutoa maamuzi yake kwenye huo mkoa, halmashauri ya mkoa. Kuna mtu anaufahamu lakini anaishi kwa kutegemea mawazo ya mtu mwingine, lakini mawazo yake hayaamini kwamba yanaweza ikafanya kitu. Sasa huyu mtu aliyejenga nyumba kwenye msingi imara, nasema huu msingi imara ni mtu anafananishwa, ni mtu ambaye ana msimamo, ni mtu akiamua jambo ameamua, ni mtu akisimamia jambo lazima liende. Mtu huyu ni rahisi sana kuingia mbinguni. Mtu wa pili, msingi wa pili mbovu, ni mfano wa mtu asiye na msimamo. Yeye ni bendera fuata upepo. Mtu huyu ni vigumu sana kuingia mbinguni, kwa sababu mtu huyu akiambiwa huku anaenda, akiambiwa huku anaenda, akiambiwa kule kuna Mungu anaondoka anaenda, akiambiwa Mungu yuko kule anaenda, akiambiwa Mungu yuko kule anaenda, Mungu yuko huku anaenda. Ni rahisi sana mtu huyu kupotea kwa sababu hana msingi. Amen. Asilimia watu wengi wanaoenda kuzimu, wanaenda motoni ni kwa sababu hawana msingi imara. Amen. Mwambie jirani, muulize jirani yako, katika hii misingi miwili wewe msingi wako uko wapi? Ni bendera fuata upepo au ni yule mtu mwenye msimamo mkali? Au ni msingi uliojengwa kwenye mwamba imara au umejengwa kwenye mchanga? Unajua ukijengwa kwenye mchanga unayumba yumba tu, maana hauna direction. Ukijengwa kwenye msingi imara una uwezekano wa kustahimili nyakati zote. Nyakati za baridi, nyakati za upepo, nyakati za kisulisuli, nyakati zote unavumilia kwa sababu umejengwa kwenye mwamba imara.
Amen.
Hebu muulize jirani yako, umejengwa wapi wewe?
Umejengwa wapi wewe?
Mwambie umejengwa wapi wewe?
Umejengwa wapi wewe?
Umejengwa kwenye mchanga. Umejengwa kwenye mchanga. Kwa maana mtu aliyejengwa kwenye mchanga hana msimamo. Yaani kwa Pastor Nyundo anaenda, na kwenye kupakwa mafuta anaenda, kununua chumvi za upako anaenda, mara kununua vitambaa anaenda, mara kwa Pastor Nyundo yupo, ibada za kuhubiriwa katika roho na kweli yupo, habari za kwenda mbinguni yupo, habari za mafuta yupo. Sasa huyu mtu ni yule amejengwa kwenye mchanga, hana msimamo, hana msimamo. Na mtu huyu ni vigumu sana kuingia mbinguni kwa sababu hana msimamo. Unatakiwa uwe na msimamo. Na kama leo utakubali kuchukua maamuzi ya kwamba leo nataka niwe ni mtu mwenye msimamo, kubali kujengwa kwenye mwamba imara. Mwambie alo, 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 alo. Mwambie umekubali kujengwa kwenye mwamba imara. Umekubali kutoka kwenye mwamba ulio kwenye msingi uliojengwa kwenye mchanga.
Nakubali kutoka kwenye msingi uliojengwa mbovu mchanga.
Mtu huyu ni vigumu kuingia mbinguni kwa sababu ana baba yake, lakini anaishi kwa mafundisho ya baba mwingine. Mtu huyu ni vigumu sana kustahimili kwa sababu yani umewahi kumuona binti amechumbiwa na wanaume watatu au wanne au watano, wote amewakubalia. Wewe unategemea nini kama sio kufa? Muulize jirani yako, Fikiria nini kama sio kufa? Mwanaume wa kwanza atakutaka na wa pili atakutaka. Wanaume hao watano wanakutaka kwa wakati mmoja, utawaambia no discussion. Wewe si uliwakubalia wote watano? Wanakutaka kwa muda huo mmoja. Mwambie pokea msingi imara kuanzia leo.
Pokea msingi imara kuanzia leo.
Acha kujengwa kwenye mchanga unaoyumbayumba.
Acha kujengwa kwenye mchanga unaoyumba.
Unatakiwa uwe na msimamo. Watu wanaoenda mbinguni ni watu wenye msimamo.
Watu wanaoenda mbinguni ni watu wenye msimamo.
Sio mara kesho kule, mara kesho kule, mara kesho kule, mara kesho kule, mara huna msimamo. Mwambie wewe una msimamo, wewe una msimamo wewe. Mwambie una msimamo. Anasemaje? Sina msimamo, nina msimamo wa mchanga. Nimejengwa kwenye mchanga. Mwambie toka kwenye mchanga uje nikujenge kwenye mwamba imara. Na kujenga kwenye mwamba imara ni kukubali kustahimili nyakati zote. Mtu ambaye hajajengwa kwenye mwamba imara, hata vimchango vinaweza vikamtoa ndani ya kanisa. Vimchango eti vihela, sema vihela, vinaweza vikamtoa kwenye nini? Huyo mtu hajajengwa kwenye mwamba imara. Sema hujajengwa kwenye mwamba imara wewe. Sema umejengwa kwenye mchanga. Sema toka huko kwenye msingi wa mchanga. Njoni ujengwe kwenye mwamba imara. Neno la Yesu Kristo likishuka ndani yako ukaliishi, ukalifuata, wewe tayari umejengwa kwenye mwamba imara. Lakini usipotaka kuliishi neno la Mungu, wewe hujajengwa kwenye mwamba imara. Mtu aliyejengwa kwenye mwamba imara anachukia dhambi, kwa sababu mwamba imara hautaki uzinzi. Mwamba imara hautaki michanganyo. Mwamba imara hautaki vurugu vurugu, yani wewe unaishi kama mpagani. Mwamba imara unahitaji kustahimili kuishi mapenzi ya Mungu. Amen. Hallelujah. Mwamba imara ni mtu ambaye amekubali kumtumikia Yesu kama alivyo. Kuna wale watu wanampenda Yesu lakini hawataki kuishi kama Biblia inavyotaka. Umeona hicho kitu? Yaani watu wanataka kuokoka lakini hawataki kuishi sawa sawa na Biblia inavyofanya nini? Inavyotaka. Sema hapana. Hapo sio mwamba imara.
Hapo sio mwamba imara.
Halo. Unanielewa? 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 Mfano, mimi baba yenu, mimi Pastor Nyundo unaniona, kuna wakati nimekubali kuhubiri injili ya kweli yenye msimamo wa kwamba Yesu anatosha. Yesu hachangamani na kitambaa cha upako. Yesu hachangamani na mafuta ya upako. Yesu hachangamani na vichumvi vya upako. Yesu hachangamani na kitu chochote. Yesu anatosha yeye kama yeye. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Nini maana yake? Sio kwamba sipendi hela, sio kwamba sipendi gari zuri, sio kwamba sipendi maisha mazuri. Ninajua kwamba kuihubiri hii injili ya msingi ulio kwenye mwamba imara ni gharama, na hii injili wengi hawaipendi kizazi cha leo. Na hivi hata ninapoongea na wewe unasikia upanga moyoni mwako, kwa sababu ninaongea vitu ambavyo viko tofauti na pale pale pengine unapofikiria, tofauti na yule nabii, tofauti na yule mchungaji, tofauti na, kwa sababu nini? Nimejengwa tokea naokoka mwaka 2009, nilijengwa kwenye mwamba imara kwamba Yesu peke yake anatosha. Yesu peke yake hawezi kushindwa jambo lolote. Amen. Sasa hii injili leo ukihubiri, usiposema na kamafuta kidogo, watu hawakuelewa.
Usiposema na kachumvi kidogo watu hawakuelewa. Lakini ukweli mimi naokoka, haya matakataka yalikuwa yapo. Sema haya matakataka, machumvi ya upako, masukari ya upako, mabiki ya upako. Mpaka leo kuna chupi za upako, mpaka leo kuna sindiria za upako, eti kwa sababu ya fedha, eti kwa sababu ya gari zuri, nyumba nzuri. Wakati mimi naokoka injili hizi zilikuwa hazipo. Lakini nataka nikuambie kuna watu wananishangaa kwa sababu huyu jamaa ujasiri ameupata wapi wa kuhubiri haya mambo, wa kukemea mambo haya. Ninahubiri injili hii kwa sababu nilijengwa awali kwenye msingi mwamba imara. Na wewe ukijengwa kwenye mwamba imara, watu watakushangaa, injili yako ni tofauti na ya wao. Unapotembea unatembea na spirit ya Roho Mtakatifu, unatembea na anointing of God, unatembea na power of God, unatembea na big miracles of God, kwa sababu haujaichaka.